الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, darsa yetu ya leo insha Allahu tabaraka wa taala tunataka tuzungumzie ma yuhasabu alayhi al-abd wa ma anhu yusal, mambo ambayo mja ataenda kuulizwa na atahesabiwa kwayo. Bila shaka mja atahesabiwa katika kila kitendo, lakini tutakayoyataja katika darsa hii ni yale ambayo yamehusishwa kwa kutajwa wazi wazi katika Al-Qur'an na Al-Hadith. Mbali ya kwamba mambo yote ayatendayo mwanadamu, ayasemayo mwanadamu ataenda kuulizwa na kuhesabiwa, lakini haya tutakayoyataja katika darsa hii yatakuwa ni yale ambayo yameainishwa moja kwa moja kwamba haya yataulizwa, yakatajwa katika Al-Qur'an na Al-Hadith. Ina maana kwamba tutakayoyataja yatakuwa ni mifano na dondoo zake zimetoka katika Al-Qur'an na ahadithu Rasul alayhi salatu wasalam. La mwanzo ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama ni jambo linalohusiana na sala. Mtume anasema alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Abi Huraira aliyoipokea Tirmidhi na Ibn Majah na imo ndani ya Sahihu Tirmidhi, anasema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu, hakika cha mwanzo ambacho mja atahesabiwa juu yake siku ya Kiyama kati ya amali zake mja, cha mwanzo atachoulizwa ni kuhusiana na sala yake. Imekuwa na unyenyekevu kiasi gani? Kwa kiwango gani akili imekuwepo ndani ya ibada ya sala? Ameitenda kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ameitenda ala wajhin bid'i, katika namna ya kibidaa, kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ameitenda mustannan birrasul au muqallidan taqlid al-a'ma, amemgeza Mtume sallallahu alaihi wasallam au amefata watu tu ufuataji wa upofu. Ataenda kuulizwa kuhusiana na sala, likiwemo jambo la roho ya sala ambalo ni unyenyekevu. Ataulizwa mja kanyenyekea kiasi gani, kajidhalilisha kiasi gani mbele ya Allah azza wa jalla, katafakari kiasi gani ndani ya sala yake. Je, akili ilikuwemo ndani ya sala au haikuwemo? La mwanzo kuulizwa litahusiana na sala yake. Fa in saluhat, ikitengenea. Mtume hajasema akisali ameshafanikiwa, hajasema hivyo. Kasema fa in saluhat, ikitengenea sala. Ina maana kwamba hapaulizwi kusali na kutosali hapa, panaulizwa hiyo sala yenyewe ambayo wewe mja umeisali imetengenea, imesaliwa kwa roho yake, kwa sababu kinachozingatiwa mbele ya Allah ni arwah la ashbah, ni zile roho. Allah haangalii sala kivuli, anaangalia sala yenye roho. Kivuli ni kitu na kiumbe chenye roho ni kitu chengine. Kwa hiyo ataangalia arwahu salawat na sio ashbahu salawat. Yeye ataangalia kitu cha hakika kimetendwa vipi. Wa in fasadat, na ikiharibika sala, faqad khaba wa khasir, mja huyo ameambulia patupu na amekula hasara. Inatisha sana kujiona Muislamu anasali lakini akili iko nje, hatafakari wala hapambani na nafsi katika kuihudhurisha akili yake na kutafakari akisemacho na akitendacho ndani ya sala. Inasikitisha sana. Mja kama atakuwa anasali akili yake haipo, faqad khaba wa khasir, huyo ameambulia patupu na amekula hasara. Fa in intaqasa min faridatihi shay'a, ikiwa mja amepunguza katika faradhi zake chochote, kuna sala fulani ya faradhi kafanya dosari na upungufu ndani yake, qala rabbu azza wa jal, Mola atasema undhuru hal li abdi min tatawwu, angalieni mja wangu anazo ibada za sunna alizozitenda. Fayukmalu minha man takhassa min alfarida, Kupitia ibada ya sunna ya sala kitakamilishwa kile kilichopungua katika faradhi. Thumma yakunu sairu amalihi ala hadha, kisha amali zake zote zitakuwa katika utaratibu huo. Yaani jinsi fulani ya sala, jinsi fulani ya amal katika faraidh itakamilishwa na jinsi hiyo hiyo ya amali kama hiyo katika sunna. Siyamu ya sunna itakamilisha siyamu ya Ramadhan, haji ya sunna itakamilisha haji ya faridha, na sala za sunna na nawafil zitakamilisha sala. Faradhi ya siyam haitoungwa ungwa kupitia sala za sunna, hapana, sala kwa sala. Fayukmalu jinsu alfaridati min mithlihi min an-nawafil, jinsi ya faraid itakamilishwa kwa jinsi kama hiyo ya ibada ya sunna. Hadithi hii ndugu zangu inaonyesha kwamba sala itazingatiwa kabla ya hija, kabla ya siyam, kabla ya chochote. Sasa hapa patakuja suala zito ambalo ataulizwa yule aliyekwenda kufanya ibada ya hija lakini sala hanayo, yule ambaye kila ukija mwezi wa Ramadhani anafunga lakini hana sala katika maisha yake. Hivi huyu kajisahau kwamba la mwanzo litalozingatiwa ni sala? Hiyo ni amali itaulizwa mbele ya Allah. Tuje katika jambo la pili. Jambo la pili limetajwa katika hadithi ya Abi Barza Fadlatu ibn Ubaid al-Aslami. Hili jambo la pili limekuja katika hadithi, jambo la kuuliziwa mtu vitu vyake vinne: umri wake, amali yake, mali yake na mwili wake. Riwaya nyingine imekuja ujana wake. Lakini tuchukue hadithi hii ya Tirmidhi ambayo imo ndani ya silsilatu sahiha. Abu Barza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tazulu qadama abdin hatta yusala an umr fima afnah, haitoondoka miguu ya mja siku ya Kiyama kuelekea katika huko alikohukumiwa kwenda mpaka aulizwe mambo manne, ili masuala haya yaongeze starehe ya mja akijibu vizuri, au adhabu ya mja ikiwa jawabu ni mbaya. Na hakuna uongo siku ya Kiyama. Ataulizwa an umrihi fima afnahu, umri wake ameumaliza vipi? Wa an ilmihi fima faala bih, wa an ilmihi fima faala fihi, ataulizwa kuhusiana na elimu yake ikaitendea kazi kiasi gani. Ikisemwa elimu hapo, baadhi ya watu akili zao zinaenda kwa maulama na wanavyuoni, kwamba ala, kumbe wanavyuoni kuna suala lao wataenda kuulizwa. Naam, wao wataulizwa kwa sababu wameyajua mengi, lakini ukiambiwa kujua ni kwamba utaulizwa, wewe ulikuwa unajua kwamba kumtazama asiyefaa kumtazama katika wanawake ni haramu? Naam, nilikuwa najua. Umeitendea kazi kiasi gani hiyo elimu uliyokuwa nayo? Maana Muislamu wa kawaida anajua mengi ambayo anaendea kinyume. Anajua kusengenya haram, lakini anasengenya. Anajua kutukana ni haram, lakini anatukana. Anajua kuangalia michezo ya Kihindi na Kizungu akaona mapaja ya wanawake na love story mle ni haram, lakini anatazama. Na michezo ya Kituruki ndo anafuatilia kila siku, hususan wanawake. Anajua kwamba kukaa na mwanamke faragha ni haram, lakini kakaa naye faragha. Anajua kwamba kumpa mkono mwanamke ni dhambi kubwa, lakini anatenda jambo hilo. Anajua kwamba wakati wake ataenda kuulizwa siku ya Kiyama, lakini anaenda kinyume na hivyo. Tukisema kwamba mwanadamu ataulizwa juu ya elimu yake, ni kwamba hata huyu Muislamu wa kawaida anayo mengi sana yajuayo ambayo anaendea kinyume. Muharramati nyingi anazijua akatenda, wajibati nyingi anazijua akaziwacha. Na anayejua zaidi swali litakuwa kubwa zaidi. Ataulizwa kuhusiana na alichokuwa anakijua akakitendea kazi kiasi gani. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, na ataulizwa kuhusiana na mali yake kaichuma chumaje na kaitumia tumiaje. Kwenye mali pana masuala mawili kwa pamoja, umeichuma vipi halafu umeitumia vipi. Kuna watu wamechuma kwa njia za halal, lakini matumizi yao yalikuwa yana hasara. Wamechangia kwenye pombe na ulevi na mambo kadha wa kadha katika muharramat. Mwingine yeye mkono wake kaunyosha sana katika kuimarisha music na tarabu, lakini ulikuwa uko nyuma mkono huo katika kumsaidia yatima na mjane na anayetaka kusoma elimu ya dini, kumsapoti akamtia nguvu ende asome aje anufaishe umma na walimwengu.
Huko alikuwa yuko nyuma, ataulizwa kachumaje, katumiaje. Sual jengine, wa an jismihi fima ablah, na kuhusiana na mwili wake kauchakaza vipi? Mwanadamu alipewa mwili mpya bwana, mithili ya gari ambayo anainunua brand new kutoka kiwandani. Wako watu wananunua gari mpya kabisa, au pikipiki kanunua mpya mpya, kaifungua mwenyewe maplastic, 0 kilomita. Lakini uliza habari ya pikipiki hiyo baada ya miaka 13, haifai, kila kitu kinataka kibadilishwe, imechakaa. Basi na mwili wa mwanadamu unachakaa, kama vile gari baada ya muda itakwambia bearing zimeharibika, mara shock up hazifai tena, zimeshaharibika, mpira ushalika sana. Na mwili wa mwanadamu macho hayaoni vizuri tena, figo zinaanza kufeli katika kufanya kazi. Sasa mara tenzi dume haifanyi kazi vizuri tena. Subhanallah, anakonga mwanadamu. Lakini je, kauchakaza mwili wake katika kheri? Umemalizika akiwa yeye abidun lillah dhakir, anamdhukuru Allah, anamwabudu, atenda kuulizwa. Neno jism limekuja hapa, riwaya nyingine imekuja na neno shabab, wa an shababihi fima ablah, na ujana wake kauchakaza vipi? Kwa kuna suala la umri kiujumla na kuna suala la ujana hasatan. Ujana ni kitu kikubwa. Tumeanza na sala, halafu tukaja na hadithi ya Abi Barza imezungumzia mambo hayo ambayo yatauliziwa siku ya Kiyama. Tuje pointi ya tatu, kuna aya inasema sikio la mwanadamu, jicho la mwanadamu na moyo wake, hivyo ni vifaa kapewa, ataenda kuuliziwa juu yake. Suratul Isra 36 inasema kwamba haya mambo matatu haya ataenda kuulizwa nayo mwanadamu. Kwanza kaambiwa hivi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usijeze mambo ambayo huna elimu nayo. Na hii neno taqfu, neno hili wala taqfu, baadhi ya tulabu ilm hawajui tafsiri yake aya hii. Wao wanafasiri wala usisite au usisimame katika jambo ambalo huna elimu nalo, wakidhania kwamba wala taqfu ni neno alwuquf. Kumbe si neno alwuquf hili. Katika Kiarabu kuna kitendo waqafa yaqifu na kuna kitendo qafa yaqfu. Hivi vitendo tofauti. Waqafa yaqifu ni kitendo kinaitwa mithal, harfu al-illa iko mwanzo. Qafa yaqfu ni kitendo kinaitwa naqis, harfu al-illa iko mwisho. Waqafa inakuja kwa maana kusita. Qama amesimama wima, waqafa amesita. Ukimwambia mtu qum manake stand up, ukimwambia qif manake stop. Nadhani kuna tofauti ya mawili haya. Stand up manake simama kutoka katika hali yako ambayo ulikuwa hujasimama, pengine umekaa au umelala. Stop manake sita, pengine ulikuwa unataka upite na gari au kwa miguu na unaambiwa sita. Sasa wala taqfu sio wala taqif. Aya haijasema wala taqif, imesema wala taqfu manake usigeze. Qafa yaqfu ni kufuata, ndio maana kisogo kikaitwa alqafa kwa sababu kinamfuata mwanadamu, kiko nyuma. Na iko aya inasema waqafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam, tulifuatilizisha nyuma ya mitume hao kumleta Isa ibn Maryam baada hao waliopita. Qafaina. Sasa wala takfu, usigeze ukawa nyuma unafuata kama kisogo tu, unapelekwa sipo alafu na wewe unakwenda. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usiyafuate. Ndio tafsiri hiyo, eh? Sio usisimame usisite, sio waqafa yaqifu. Wala taqfu, wala usifuate ma laysa laka bihi ilm, mambo ambayo huyajui. Kwa nini? Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika kusikia, kuona na moyo, vyote hivyo vitaenda kuuliziwa. Mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, jicho lako umelitumia vipi? Ataulizwa sikio lako umelitumia vipi? Ataulizwa moyo wako umeutumia vipi? Hapa pana uzito sana, watu wengi wamesikiliza asiyofaa.
Ibn Kathir anasema Ali ibn Abi Talha amesimulia kutoka kwa Ibn Abbas katika kuifasiri aya hii, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Ibn Abbas anasema la taqul, manake usiseme usiyoyajua ukafata watu tu. Al-Aufi naye amesimulia kutoka kwa Ibn Abbas huyo huyo kwamba wala takfu ma laysa laka bihi ilm, manake wala tarmi bima laysa laka bihi ilm, usirembee tu maneno ukarusha rusha jambo ambalo huna elimu nalo. Muhammad ibn al-Hanafiya yeye anaona aya hii inawahusu wale wanaotoa shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Kaitwa mahakamani, kenda anaenda kutetea asilolijua, almuradi kwa sababu ni rafiki yake huyu anahusika na kesi hii, au ndugu yake au jamaa yake wa karibu, akasahau uadilifu, hautazami yote hayo, kwa akatoa ushahidi sio. Allah anamwambia usije ukafanya jambo hilo. Qatada anasema aya hii inaingia pia kesi ya kwamba mtu anasema kaona jambo hali ya kuwa hajaona, anasema amesikia hali ya kuwa hajasikia, anajua kumbe hajui, anaulizwa jambo hajui, alafu anaeleza kumbe hajui. Basi aya inamkamata hiyo, kurusha maneno kwa dhanna tu, kudhani dhani, haya mja ataenda kuulizwa. Na katika jambo hatari, ndugu zangu Waislamu, na hilo napenda tulisikie kwa umakini, na ni katika jambo hatari sana kabisa mwanadamu kudai ameota ndoto kumbe hajaota, kwa sababu tu anajipendekeza kwa fulani, anamwambia kwamba mimi nimeota bana, wewe ni mtu mwema, umeingizwa janna, au nimekuota bana, we akhira, tuko akhira, watu wote wako katika mazingira mazito, lakini wewe unatoa nuru. Alafu hapo hapo anachomekea lake sasa, lakini ndio leo tumbo linapepea, sijapata kula bado, naomba unisaidie, lakini bwana, hiyo ndoto nimeota, ndoto kubwa sana juu yako. Ndugu zangu Waislamu, ni kosa kubwa sana mwanadamu kudai ameota kumbe hajaota. Katika alhadithu sahih Mtume anasema man tahallama huluman, atakayejidai kwamba ameota ndoto, kullifa yauma alqiyamati an yaqida baina sha'irataini wa laysa bifa'il, siku ya kiyama ataambiwa aunganishe baina punje mbili za shaira, punje ndogo sana, na hawezi kuziunganisha. Sasa kosa kubwa hilo. Na unajua kwa nini ulimwengu wa ndoto ni hatari kuusingizia? Kwa sababu ndio ulimwengu pekee uliobakia kama ni bishara iliyofananishwa na wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto ni sehemu mojawapo kati ya sehemu 46 za utume. Hebu fikiria kitu kilichowahi kuingia katika nafasi ya an-nubuwah wal wahi, kitakuwa ni kitu kidogo hicho. 1/46 ya utume ni ndoto. Maulama wamejitahidi wakasema hadithi hii sahih inasema ndoto ni sehemu mojawapo kati ya sehemu 46 za utume. Ina maana gani? Wakasema baada ya ijtihadi yao kwamba wahi ulianza kwa njia ya ndoto kwa muda miezi 6, halafu ukawa unakuja kwa njia nyingine sasa ya Jibril na njia tunazozijua za wahi. Sasa miezi 6 ndani ya kipindi cha miaka 23 cha wahi itakuwa imechukua nafasi gani? Miezi 6, kwa sababu kila mwaka tunatoa miezi 6 mara mbili, sio jamani? Kwa miaka 23 tutatoa miezi 6 mara ngapi? 46. Ndipo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoto ni sehemu mojawapo kati ya sehemu 46 za utume. Kitu kilichofikia level hiyo, na mpaka Mtume akasema hapajabakia katika mubashiratul wahyi ila ndoto njema, yani mambo yanayohusiana kutoka kwa Allah kuja kwa mja katika njia za ghaib za ajabu ni ndoto. Na ikaja hadithi kwamba hakitokaribia kiyama mpaka ndoto ya mu'min haitokaribia kusema uongo. Mu'min ndani ya zama za fitna anahitaji msaada maalum kutoka kwa Allah azza wa jalla, ataletewa ndoto impe nguvu. Zama za fitna, zama za giza.
Halafu atokee mtu anasema ameota, ilhali ya kwa hajaota, ataleta uharibifu kiasi gani huyu? Ni kama adai mtu mtaani kwamba anapewa wahi hali ya kuwa hakupewa wahi. Na hilo kalitangaza kwa uwazi Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an kwamba kuja kusema mtu amepewa wahi hali ya kuwa hajapewa, huyo katafuta ugomvi mkubwa na Mola wake. Basi haya mambo haya tutaenda kuulizwa. Na wangapi wamejidai wameota kumbe hawajaota? Pengine anataka akijitukuze tu katika jamii, basi anasema kwamba yeye kaota kadha. Kusingizia katika liaqadhat, hali za kwamba watu wa macho au hali yake macho ni makosa. Vipi kusingizia katika almanamat, mambo ya usingizini makubwa kama hayo ambayo tumeyazungumza katika namna kama hiyo. Kwa hiyo inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio ya mwanadamu, macho yake na moyo wake, vyote hivyo ataenda kuulizwa mwanadamu. Jambo la nne ni asualu anin naim. Mwanadamu ataulizwa kuhusiana na neema alizopewa na Allah. Katika At-Takathur aya 8 Allah anasema thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha wallahi mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema. Afya, amani. Tunaijua amani jamani. Angalia nchi zilizokosa amani mpaka ikawa tajiri wa nchi hiyo na maskini wote hawana raha, na mwisho hukimbia nchi au wakamalizwa katika maeneo yao. Amani ni neema kubwa, riziki ni neema kubwa, kula, kivazi, zote ni neema. Abu Huraira anasema wakati mmoja Abubakar na Umar wamekaa kitako, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajia, akawaambia nini kimekukalisheni hapa? Wakasema walladhi ba'athaka bilhaqi ma akhrajana min buyutina ila aljuu', tunaapa kwa jina la yule aliyekutuma wewe kwa haki, sisi hakuna kilichotutoa majumbani mwetu tukakaa hapa ila njaa. Akasema walladhi ba'athani bilhaqi ma akhrajani ghayruhu, na hapa kwa yule ambaye aliyenitoa na mimi nyumbani kwa haki, na hapa kwa yule aliyenituma kwa haki, kantuma na jambo la hakika la ukweli, hakuna kilichonitoa nyumbani na mimi ila hicho hicho, si chengine. Wakaondoka pamoja mpaka wakaja katika nyumba ya bwana mmoja katika Al-Ansar. Walipofika pale, kuna mwanamke aliwapokea. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanamke yule, aina fulani, fulani yuko wapi? Anamuulizia mume yule mwanamke. Akasema dhahaba yasta'dhibu lana ma'an, kenda kututafutia maji matamu ya kuweza kunywa. Mara ghafla yule bwana akaja amebeba kiriba cha maji. Alipofika pale akasema marhaban, anasema karibuni, hakuna leo aliyopata ugeni mtukufu kuliko mie. Akatundika kiriba chake karibu na mtende, akaondoka akawaletea kitawi cha tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala kunta jtanait, si ungeenda kuchuma tutende, yani ni kukata kitawi chote kilichobeba tende, yani ulikuwa uchume tende zenyewe tu. Akasema nilipenda mwe nyinyi mnachagua kwa macho yenu hizi tende, maana wakati mwingine tawi litaweza kubeba tende za namna, zinaweza zikawepo rutab, zinaweza zikawepo balah. Hizo ni gredi tofauti za tende katika uivaji wake, na testi inatofautiana, ladha iko tofauti. Akasha akachukua kisu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iyaka wal halub, jiepushe kumchinja ane mwenye maziwa. Yani Mtume anamhurumia mgeni wake, mwenyeji wake ambaye ndo kawa anawapa takrima hii, kwa sababu mwenye maziwa ndo wanafaidika naye kwa maziwa yake.
Kwa hiyo usimchinje mwenye maziwa. Na alijua huyu kwa anavyotupenda na ugeni huu mtukufu uliokuja wa Mtume na Abubakar na Umar sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anil jami', basi anaweza akafanya lolote bila kujali thamani ya ile mali yake. Almuradi Mtume akamhadharisha hivyo, akaenda akawachinjia wakala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, la tusaluna an hadha yawm alqiyama, mtakuja ulizwa kuhusiana na hili siku ya Kiyama. Akhrajakum min buyutikum aljuu falam tarji'u hatta asabtum hadha fahadha min an-na'im, kilichokutoeni majumbani mwenu ni njaa, hamjarejea mpaka mkawa mmepata kula hii. Kwa hiyo hii ni katika neema. Hadithi kama hii kaipokea Tirmidhi kutoka kwa Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mja ataulizwa, alam nusiha laka badanak wa naruika min alma'i albarid, je, hatukukupa afya ewe mja katika kiwiliwili chako? Je, hatujakunywesha maji ya baridi? Ina maana ya kwamba mgonjwa katika maisha yake kapata ulaini fulani juu ya suala la afya ukilinganisha na huyo ambaye amekamilishiwa afya yake. Je, hatujakunywesha maji baridi wewe? Na maji baridi si lazima apate mafriza na mafriji ya kileo. Hata zama zile wana mitungi na hupatikana mazingira maji yakawa mazuri ya baridi. Ataenda kuulizwa mja. Kwa hiyo Mtume aliwakumbusha juu ya hilo. Said ibn Jubair anasema mpaka unywaji wa asali mja ataulizwa. Mujahid anasema kila ladha katika ladhati dunia. Tumezipata ladha ngapi sisi katika dunia? Al-Hasan al-Basri anasema ni katika neema chakula cha mchana, cha usubuhi na cha usiku. Abu Qilaba anasema ni katika neema kula samli na asali kwa mkate safi. Haya yote haya yataenda kuuliziwa ndugu zangu Waislamu. Macho, masikio kusikia, moyo. Kuna neema kama akili, neema kubwa. Lau kama mwanadamu anavuliwa akili yake akawa mwenda wazimu, hali nzito sana inamkuta katika maisha yake. Kwanza watu wote wanamwangalia kwa jicho la dharau, nasallallahu salamata wal afia. Kumbe mwenye anastahili dharau zaidi si huyu aliyerukwa na akili, ambaye pengine alikuwa na sala zake na Uislamu wake mpaka ilipomkuta hali hiyo ya kurogwa au kurukwa na akili kama kimaumbile au accident, kuliko yule kafirun billah alomkufuru Allah ambaye anatayarishwa kuwa kuni ya jahannam. Wasanii wangapi wanaimba wanaonekana wana akili wameendelea, wachezaji mpira wangapi wanaonekana wana thamani, kumbe huyu mwenda wazimu wa Zanzibar na Tanzania anasubiri afe tu akaanze kuona neema zake za akhira, na yule anatayarishwa awe hatabun min hatabi nar ala wajhi alkhulud, kuni ya jahannam tena milele. Mwanadamu anaenda kuunguzwa milele kama kafa na kufru. Allah tuhifadhi. Na ndio maana sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeteuliwa tuwe hidayah ya umma. Usikubali kuwa naye karibu asiyekuwa Muislamu katika mazingira yako ya kazi au umemwajiri, halafu usimpe bidhaa hii ya kheri, halafu usimwombee dua. Fanya kila bidii apate Uislamu kwa dua zako, kwa dawa yako, kwa takrima yako, kwa akhlaki zako. Ukimvuna huyo umevuna jambo kubwa, ukimpata huyo umepata jambo kubwa kuliko watu ambao wamepata jambo kubwa linaonekana katika. Ukimpata mtu mmoja tu ukamvua kutoka kwenye kufru ukamleta kwenye imani, wallahi ulilopata jambo kubwa. Allah tuwafikishe, atujalie tuwe wafanyaji dawa, tueneze kheri. Kwa hiyo ataulizwa mja, neema ya akili ni kubwa, lakini neema ya imani kubwa zaidi pia. Mtume anasema katika hadithi imekuja katika Sahih Bukhari na wengine wamepokea kutoka Ibn Abbas, Mtume anasema ni'matan, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, wamelanguliwa wengi miongoni mwa watu. Kulanguliwa tunajua jamani, alghubn maana yake ni kwamba wamezidiwa wengi katika watu, wametiwa kwenye hasara na sheitan, kazichukua yeye neema hizo, badala ya kutumika kwa ajili ya Arrahman zikatumika kwa ajili ya sheitan. Ya kwanza sihhatu wal faragh. Ya kwanza siha ni afya, ya pili al faragh, faragha. Mbona faragha yetu inapotea bila dhikri? Mbona wakati wetu unapotea bila la ilaha illa Allah? Mbona mtu wakati yuko kwenye fole na anasubiri zamu yake ya kuingia kwa daktari, au anasubiria chochote, au yuko kwenye daladala anatoka hapa kwenda mahala pengine, yuko kwenye basi, kwa nini asifanye dhikr? Wakati unapotea na uhai, faragha inapotea. Mwanadamu kaja ukamuhesabia faragha zake alizopoteza, anasikitisha, wakuliliwa kabisa.
Anafyagia, anasahau la ilaha illallah. Dhikri nyepesi la ilaha illallah, maana herufi zake ni nne kama ilivyokuwa maneno yake ni manne: Allam wal alifu wal hamzatu wal ha. Herufi zote, hata midomo miwili hufumbi, hakuna ba wala ma, zote zinaishia ndani. Hata mtu maututi anaweza akasema la ilaha illallah, ni ulimi tu kwenda juu mpaka anaimaliza dhikri. Na ndio maana maututi anaweza akaifanya hiyo dhikri, aliyechoka anaweza akafanya, aliye katika sakratul mauti anaweza akafanya. Neno la ajabu hili, na unaweza ukaitamka hata anayekutazama asijue kama unasema la ilaha illallah. Maulama wanasema amali mbili ziko kwenye siri sana. Moja siyam, hakuna aliyewekewa kamera za kumfuatilia masaa 12 ya siamu kwamba yumo ndani ya siamu. Anaingia chooni kwa faragha baina yake na nafsi yake, nani anaona? Basi na la ilaha illallah kuitamka kwake unaweza ukaitamka na anayekutazama usoni asijue, kwa sababu zote zinaishia ndani ya herufi zake. Hii dhikri pamoja na wepesi wake mkubwa kama huu, mbali ya kwamba ni zoezi ya kufaa nayo hiyo la ilaha illallah, watu wameitumia faragha vizuri. Unaweza ukamuona hapo anatikisa kichwa, kashaweka earphone zake masikioni, anashawishika na music na anafuatilia music, lakini amesahau dhikri. Inasikitisha sana mwanadamu kupoteza wakati. Na kubwa ambalo ataenda kuulizwa siku ya Kiyama kuliko mambo yote, hili ni jambo la sita tulihitaji. Tuanze la tano, ataenda kuulizwa ahadi. Allah anasema innal ahda kana mas'ula, ahadi itaenda kuuliziwa akhira. Suratul Isra inasema hivyo, Suratul Ahzab inasema hivyo. Al-Isra 34 inasema innal ahda kana mas'ula, na Suratul Ahzab aya 15 inasema walaqad kanu ahadu Allah min qabl la yuwalluna al-adbar wa kana ahdullahi mas'ula. Huku imekuja innal ahda kana mas'ula, huku imekuja wa kana ahdullahi mas'ula. Litaenda kuuliziwa hilo jambo, ahadi ya Allah. Na la sita, kwa kumalizia darasa yetu na ndo kubwa lao, mtu ataenda kuulizwa kuhusiana na ushirikina aliofanya duniani. Wa yauma yunadihim, siku hiyo Allah atawaita waja, fayaqul, atasema aina shurakai alladhina kuntum tazumun, wako wapi wale washirika wangu mlodai waungu pamoja na mie, wako wapi leo eh? Mlodai kwamba ni waungu wako wapi? Suala hili wataenda kuulizwa. Tuhadhari sana Waislamu kufanya ria. Ria ni aina ya shirki, iyadhan billahi min dhalik. Kiapo kama utaapa kwa jina la Allah na mwingine ni aina ya ushirikina. Ukisema billahi war rasul ni ushirikina huo. Ukisema wanabi, nilifanya jambo fulani, wanabi, nishamsikia mtu siku moja anasema hivyo, wanabi muyasa billahi war rasul. Mtume haingizwi kwenye kiapo. La yuksamu illa bil azimi alwahid, kiapo hakitumiki ila kwa mmoja mkubwa kuliko wote, anashuhudishwa kwenye jambo ambalo anayeapiwa anatakiwa aamini kwamba ametiwa Allah hapa. Na Allah jamani, akiwekwa maana yake kwamba wewe unayeapiwa unatakiwa uamini, kwa sababu ndo kaekwa aminike ati mwapaji. Kwa ufupi, Allah akiwekwa kati baina mwapaji na mwapiwa, basi inatakiwa aamini. Allah akiwekwa kati baina muombaji na muombwa, ni hatari muombwa kutotoa asichoombwa, na ni hatari kwa muombaji kulitumia jina la Allah, kwa sababu kishamweka Allah na Allah ni mkubwa, hatopenda Allah azza wa jalla atumike yeye kwenye jina lake, halafu tena kisitolewe kilichoombwa. Ni sawa sawa na wewe kuwa una mshirika fulani kwenye biashara yenu, nyote washirika wa biashara ile na ni matajiri. Kaja fulani kukuomba na wewe pengine uko mbali, ukamwambia mfate mwenzangu fulani yule akupe kitu. Alipofuata yule akasema sitoi. E bwana, akanituma fulani nije kwako, hivyo kasema ndo nije kwako, nyie ni wamoja. Saa sitoi mimi. Ni mjibu hivyo, mjibu, hakuna tatizo, lakini mimi sikupi. Na hakumrejesha isipokuwa tu anataka aonyeshe mabavu yake na kwamba mwenye mamlaka ili jambo ni mie bwana. Yule atasemaje? Ana nafasi gani ya kukwambia? Na pengine ni kitu kidogo tu, si cha gharama. Hakuweka heshima juu ya mwenziwe. Au Mwalimu kafuatwa, fulani ana shida, ambaye mfuate mwanafunzi wangu fulani, kamsomesha elimu ya dini, na jambo lilikuwa dogo tu, lakini yule akaona hakuthamini. Ni bwana akanituma mwalimu wako tena kanambia nikutaje, ndio hata umtaje fulani hapa siku, hata umtaje nani, ataona si hakuthaminiwa, basi Allah zaidi. Ndio maana zikaja hadithi zinatisha, kumtisha ambaye anaomba biwajhillah, anasema asaluka biwajhillah, na zinamtisha anayeombwa biwajhillah alafu asitoe. Allah akiingizwa wakati wa jambo kubwa. Nasallallahu salamata wal afia. Allah atupe ifa, atupe ifa, atupe kukinai, atuhifadhi na jambo la kumtia yani kumtia Allah katika mambo kama haya hatari. Kwa hiyo na Allah naye kushirikishwa hapendi, na riani aina ya ushirikina, kwa sababu umemtia fulani naye aone asifu katika amali hiyo, na hilo ni kosa. Allah anataka peke yake akusudiwe. Tumuombeni sana Allah aturuzuku ikhlas na tauhid na atufishe na hali hiyo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.